Wabunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel pendwa ya Original East Media. Ni yule yule Kisauti Wenzela, na kama kawaida yangu huwa niko hapa kuwaletea umbea moto moto kila siku, na of course kama nilivyowaambia, kwa sababu sasa hivi niko maternity leave, so muda mwingi nakuwa na nikibahatika, mfano mtoto amelala, basi nitakuwa niko hapa kuwaletea umbea, ila pale ambapo sipo, basi ripota mwenzangu sauti nzuri kabisa mwanadada D atakuwa hapa kuwaletea umbea muda wote. Stori ya leo bwana, tunaomba tumuongelee huyu mwanadada Lavie ambaye bungeni wamemleta sana, na jana alikuwa ni hot topic kule bungeni. Na kama mnavyojua bunge la Original East Media Telegram lina mambo mengi sana. Kama bado hujalipia, nadhani nenda sasa hivi kwa Original East Media ulipie. Bunge la Original East Media kulipia ni 50,000, lakini unapokuwa na mbunge ndani ya bunge basi nadhani unalipia 30,000. Lakini kwa ukishalipia hiyo 50,000 ndio basi unakuwa bungeni moja kwa moja na hakuna fee yoyote unayoweza kuchajiwa. Na kwenye hilo bunge kuna mambo mengi sana, tukiachana na masuala ya spell kumudu bwana, kuna masuala mazima ya kujifunza kufanya mapenzi, kuko na masuala mazima ya scholarships zinapostiwa kwa siku, labda hata scholarship 10 huko watu wana apply, kuna nafasi za kazi. Yani ni bunge moto moto, ni kufundishana, ni maushauri, ni familia moja ya ambayo hawajajiana. Lakini tukiachana na swala zima la bunge, siku ya jana topic iliyo trend sana kule bungeni ni ya mwanadada mpaka makeup maarufu sana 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 anayekwenda kwa jina la Lavie. Mkumbuke kwamba Original East Media si mara ya kwanza kumleta Lavie hapa bungeni. Mara ya kwanza Original East Media ilimleta Lavie bungeni alivyokuwa amechepuka na bwana Lucas mume wa Nancy Sumari, na akaweza kusababisha kwamba walikuwa wanataka kwenda kupeana talaka. Lakini baada ya Original East Media kuweza kuripoti hilo sakata, tuliona kwamba wanandoa hawa waliweza kusuluhishana na fasta sana, wakaweza kumkomoa Original East Media na akawa wamerudiana. Kwa Original East Media sisi kwetu ni furaha, kwa sababu tunapovujisha kitu alafu watu wakafix mapema, basi watu tunasema kwamba bila umbea wetu hawa watu wangekuwa hawako pamoja. Kwa hiyo umbea wetu umesaidia hawa watu kuweza kurudiana. Basi Lavie leo tunamleta pia kwa sakata jingine. Kama mnakumbuka juzi kati Lavie alivishwa pete na yule mchumba wake huko South Africa, na alikuwa kila siku Lavie anaonyesha huyo mchumba wake haswa, yani sana tu. Lakini bwana huyo baba alikuwa anajua kumpiga matukio Lavie. Yaani unaambiwa ni kwamba jamaa alikuwa paka anakatia mashoga wa Lavie ticket kwenda South Africa kuliwa, huku Lavie yupo tuna alikuwa anaendelea kumng'ang'ania haswa. Kaendelea kumng'ang'ania huyo jamaa bwana akaamua kumove on na mwanadada ambaye mnamjua anaitwa Kimomo. Ni mwanadada fulani ambaye ni wa Arachuga huko, ni mzuri mzuri hatari. Basi huyo ndo ameweza kumchukua mchumba aliyekuwa mchumba wa Lavie. Lavie amerusharusha sana vijembe, amerusharusha vijembe mtandaoni, Insta story na kila kitu. Mwisho wa siku kumkomoa huyu bwana, kwa sababu Lavie alikuwa anampenda haswa, kwa sababu hakuwa tu bwana bali alikuwa ni danga pia. Kwa alikuwa anamsupport Lavie kwenye mabusiness na at the same time matiketi ya South Africa kila siku. Kwa hiyo Lavie alikuwa anampenda kufa. Lakini bwana mwisho wa siku bwana ndo alikuwa hajatulia, ameamua kumove kwa Kim Momo. Kipindi amemove kwa huyu Kim Momo, Lavie naye kwa hasira sana akaamua kuanza kumlea Quick Rocka. Kwa hiyo Lavie akawa yuko busy kila siku na mapenzi, anamuonyeshea kwamba anamuumiza huyo bwana, akawa yuko busy na Quick Rocka. Lakini kama mnavyojua Lavie pia ni mdangaji, kulea wanaume sio fani yake. Nadhani masuala ya kulea wanaume awaachie vitoto kama wakina Anifa na nani. Sasa kwa hiyo Lavie ikawa kitu kinamuumiza kidogo kwamba sawa namuonyesha mwanaume kwamba niko na Quick Rocka, lakini mwisho wa siku mimi natamani kulelewa. Kwa hiyo Lavie ameamua kuchepuka na mkaka mwingine hapo mjini anaitwa Batista. Kwa baada ya Lavie kuchepuka na Batista bwana, Quick Rocka akawa amewafuma na Quick Rocka akaamua kumwacha Lavie. Kwa hiyo Lavie akawa ameachwa, hana mtu yoyote, yuko na huyo Batista. Na mwisho wa siku Batista kwa sababu naye alikuwa danga tu akaondoka. Kwa Lavie akawa yuko single kabisa, na mpaka hivi sasa ameweza kwenda kupata mume wa mtu mwingine South Africa ambaye ndo ameanza kumposti post. Lakini huyu mume wa mtu sidhani kama Lavie atajiachia naye public sana, kwa sababu kwanza sawa ni danga, lakini Lavie yuko pale bado kumkomoa mchumba wake, yani bado haja move on kutoka kwa mchumba wake. Lavie ni mwanadada mzuri sana. Watu wengi wao wanasema kwamba anatumia ushirikina kwa sababu ni mtu ni Msukuma na nini na nini, anachukua mabwana wa wenzie na mambo mengi sana. Lakini katika skendo ambayo ni kubwa Ambayo ikamleta Lavie kwenye macho ya watu na watu kujua kwamba kweli Lavie anadanga, ni kipindi alichoweza kuvuruga penzi la Nancy Sumari na mewe Luka. Kwa hiyo Lavie aliingia pale, unaambiwa Luka alikuwa anaenda ananunua mashampeni mpaka ya milioni 5 kwenye birthday party ya Lavie. Sasa Lavie amekuwa na skendo nyingi sana mjini na of course na maduka yake na kila kitu, lakini kwenye masuala mazima ya mapenzi amekuwa hana bahati, na sio kwamba hana bahati, ni kwa sababu tu amekuwa akidanga sana, na akipata mwanaume mwenye hela kweli anajaribu kutulia, lakini pia wadada wa mjini nao wanakuwa wanamtolea macho huyo mwanaume, na ndio kinakuwa chanzo cha mwanadada Lavie kutokuwa kwenye mahusiano ya kudumu. Ni mwanadada mzuri sana, ni mrembo haswa. To be honest, kumkompea Kimomo na Lavie, Lavie ni hoti hoti hoti, lakini bwana, wanasema kila mtu anakula kulingana na urefu wa kamba yake, na kama dili limekushukia basi wewe kula, maana yake kesho hilo dili litaenda kwa mwingine. Mjini mambo yamekuwa ni moto, mjini mambo yamekuwa ni mengi sana. Watu kuchukuliana mabwana imekuwa ni fashion, people they don't care anymore. Marafiki kwenda kutembea na mabwana wa marafiki zao imekuwa ni kawaida sana. Kwa hiyo stori za mjini sasa hivi hata ukisema fulani anadanga sio issue tena, kwa sababu imekuwa ni trend kudanga, kila mwanamke anadanga na wameshaona ni kawaida sana. Kwa hata ukiongea unaonekana unaboboja tu, lakini mwisho wa siku wadada wa mjini kudanga ni kama kawaida. Swala lingine pia tunajiuliza kwa mwanadada Nancy Sumari ambaye mumewe alichepuka na Lavie na mwisho wa siku Nancy ameweza kumsamehe. Nadhani pia na yeye atakuwa pia ana vidogodogo, kwa sababu kwa roho ya kawaida kusamehe kwenye tukio kama hilo ni kama huna pa kukimbilia, lakini kwa hivi hivi tunabaki tunataka tuone kinachoendelea ni nini. Kitu kingine pia tunataka tujue kuhusu dadake Nancy Sumari na Kaya yuko wapi na vipi music career yake iliishia wapi, na Nancy anamsapoti vipi dada yake kwenye swala zima, ama ndio anaendelea kuwa na roho yake, kwa sababu Nancy katika Black Sheep wa family basi ni yule mmoja wa Black Sheep, ni mtu fulani ambaye huwa anataka watu wenye pesa tu, na ukiwa huna pesa mnaishia kukomentiana mtandaoni. Na hii ndio sababu kubwa ya mwanadada Jackie Mengi kuweza kukimbia Tanzania na kuhamia Dubai, kwa sababu walimtumia na walimpenda kwa kipindi tu chote ambacho alikuwa ana pesa, na kipindi ambapo ameanza kufulia walibaki kuonana tu mtandaoni na kukomentiana "I miss you, that's all", lakini walijua kumkwepa. Katika wadada wanaopenda pesa alafu wana roho mbaya, sio kwamba anajaribu kumchafua, lakini Nancy anaongoza. Nancy hata simu za baba yake huwa hapokei wala mama yake, simu za kaka yake huwa hapokei wala dada yake. Yani Nancy yeye anadili tu na huyu mdogo wake Pati, kwa sababu tu ndio anayemtafutia madili ya banki, lakini apart from that Nancy hana mazoea na mtu yoyote ambaye hana pesa. Ukitaka kuwa best friend wa Nancy, basi uwe na uhakika wa kuweza akikuitisha milioni 2 basi uwe nayo. Na kitu kingine tunaweza tukasema kwamba ametulia kwa Luka kwa sababu Luka tunajua ni mtaalamu sana wa IT na Bongo 5 inawaingizia matangazo, kwa hiyo na hiyo YouTube inawaingizia. Kwa nadhani ametulia zaidi hapo kwa sababu tu ndipo mkate wake na hana shughuli yoyote mjini tofauti na hiyo. Kwa hiyo kazi yake kubwa tunaweza tukasema ni hapo tu Bongo 5 ambayo ni shughuli ya mume wake, lakini hana ofisi, hana kazi yoyote tofauti na hiyo. Lakini heka heka na pilika pilika ili aweze kupata fund huwa anajaribu sana ili mabanki aweze kumsponsor. What do you think guys kuhusu umbea wa leo? Mpaka wakati mwingine, sisi ni Original East Media na mimi ni Kisauti wenu Sera. Najua leo nimewachanganyia watu wengi sana kwenye hii. Tumemweka Kimomo, tumemweka Nancy Sumari, tumemweka Nakaya, tumemweka Luka, tumemweka Lavie, yani tumeweka wadada wote karibu wa mjini. Kwa hiyo usije kuwa unashangaa kwa nini siku hizi Original East Media analeta wadada wengi wa mjini, kwa sababu stories zimekuwa nyingi sana na stories za kuibiana mabwana ndizo zinazo trend. Please usisahau kutusupport kwa kuhit subscribe button, notification bell na ubaki hapa hapa kwa maombea kama yote. Mimi ni Kisauti wenu Sera na nitaendelea kuwaletea habari pale tu nitakapokuwa na free time, lakini siku zote kila siku ripota wetu mwanadada D yupo hapa masaa 24 kwa update na maombea ya moto moto.